Yes, karibu sana mpenzi mtizamaji na mfuatiliaji wa YouTube chaneli yetu. Tukuombe kusubscribe, like na kucomment pia. Mgombea wa chama tawala Evariste Ndayishimiye ashinda urais ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 5 2020 Burundi. Mgombea wa chama tawala atangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu. Tume ya uchaguzi ya Burundi imemtangaza Evariste Ndayishimiye, mgombea wa chama tawala cha CNDD FDD, kama mshindi wa uchaguzi mkuu wa urais uliofanyika wiki iliyopita. Ndayishimiye ambaye ni jeneral mstaafu ameshinda baada ya kupata kura 68.72% ya kura, huku mpinzani wake kutoka chama kikuu cha upinzani Agathon Rwasa akipata asilimia 24 tu 19 ya kura zote zilizopigwa. Ndayishimiye anatarajiwa kuapishwa kwa kipindi cha miaka 7 mwishoni mwa mwezi Agasti mwaka huu baada ya mhula wa Rais Pierre Nkurunziza kumalizika. Imeelezwa kuwa duru ya pili ya uchaguzi haitokuwepo kwa sababu mgombea aliyeshinda amepata zaidi ya asilimia 50 ya kura zote. Hii ni Msela TV, tunakupa kile una.